Yaani hata wewe pia unaweza ukaniongopea mimi wewe? Alafu nikuulize, kwa nini umevaa umbo lisilokuwa la kwako? Nakuuliza wewe. Niambie ulichojia.
Mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, himaya ya wazawa.
Unajua ukweli unaye ugonjwa, hata kama naumwa huku alafu dawa na kunywa huku takuja huku. Nenda haya, mwende.
Sawa sawa.
Msilete lishangazi hapa.
Sawa.
Haya.
Mnakwenda wapi? Sikia niwaambie, mkipata taarifa yoyote ya kuhusu mtoto anayetoka kwenye kijiji cha Lubungo, naomba mnipe hizo taarifa.
Sawa mkuu.
Na msimwambie mtu yoyote yule kama nimewaambia kitu chochote.
Mimi siwezi kumwambia. Sete?
Siwezi kumwambia.
Au utamwambia?
Ondoka.
Halo.
Kimoka, mbona unataka kunichanganya ndugu yangu? Unajua kabisa jambo lenyewe ndo leo tunasubiria mkaa. Mbona kuwa hivyo ndugu yangu, umefika wapi kaka?
Ndugu yangu, samani ndugu yangu, sijakusudia hicho ni ulichomaanisha. Mimi niko njiani. Nilipotoka nimekutana na matatizo sana. Naomba nivumilie. Nikifika nitakwambia.
Kimoka, mbona sikuelewi ndugu yangu? Hebu tuende kwenye pointi, mkao unao au una?
Ndugu, nimekwambia niko njiani. Naomba nivumilie. Pindi nitakapofika nitakwambia kila kitu kilichotokea.
Kimoka, mbona cha ujinga basi, hebu niambie kwanza neno moja, mkaa unao una?
Hebu naomba unielewe kwanza. Nimekwambia niko njiani. Hicho kiroba chako cha mkaa tutakuja kuzungumza huko huko. No, sijamaanisha hivyo, sijamaanisha kwamba sikuletei. Ila huku nilipotoka kuna matatizo makubwa sana nimeyapata. Ndio maana nikakwambia nitakuja kukwambia.
Kimoka, matatizo yako mimi ya nini kaka? Unajua kabisa jambo ni muhimu, niambie babu, mkaa unao una?
Nisikilize basi kwanza, hebu nielewe. Nimekwambia niko njiani. Nikifika nitakwambia. Siwezi kukuelezea hapa sasa hivi.
Kimoka.
Mimi nilikwambia wewe. Kumwamini mtu ni kazi. Tena mtu mwenyewe anaenda mikoani huko. Yaani mume wangu ni mbishi aisee. Sasa tunafanyaje? Jambo limefika, hakuna mkaa, hakuna nini. Ila nilikwambia mume wangu, yaani mimi unanichosha. Ah.
Na shida naye? Cheusi! Cheusi!
Sasa ndo tumefanya nini? Tumekuja kwa mbwembwe, tunarudi tumepoa.
Wewe si ndio ulikuwa umesema tuondoke? Eh? Inakuwaje sasa unaanza kunilaumu mimi?
Lakini kumbuka sisi ndo tunaotegemewa kule kijijini. Turudi na mtoto ili Himaya iwe huru. Sasa tunafanyaje?
Sasa hapo tunafanyaje? Kwa sababu kule tukisema tu tuende hivi mikono mitupu bila mtoto, watakuja kutuua. Maana dhamana yote ya wanakijiji na pamoja na mtukufu ipo kwetu sisi, tunafanyaje?
Lakini mimi nina wazo. Unaonaje tuende tukamwambie chief kwamba yule mzee kasema tukae wiki moja turudi tukamfuate mtoto?
Litafaa kweli hilo?
Linawezekana.
Kwa sababu mtukufu wetu unamfahamu. Lakini ni sawa.
Hapana, yule mzee ni mtu mkubwa sana, na ndio maana pale nikakwambia tuondoke, maana angelianzisha balaa tusingeweza hata kulimudu, kwa sababu hatukujipanga sisi, tulikuja kistaarabu. Sasa twende nyumbani tukajipange ili tuje tummalize.
Amanda, Nipe taarifa za huko.
Naam babu. Babu, Himaya ya Rubungu ina mambo mengi sana na ni mazito. Kwa sasa hivi wanamtafuta mjukuu wako. Na wakimpata hawana lengo lolote lile zuri juu yake. Wanataka kummaliza, na maanisha kumuua. Na taarifa nilizozipata, chifu yupo kwenye hali mbaya sana. Sio wa kupona.
Sawa kabisa. Sasa unachotakiwa uwe makini sana.
Juu yangu ile ondoa shaka kabisa. Nipo sawa kabisa. Na hakuna anayeweza kunikuta.
Mimi nakubali. Nakubali kabisa wewe mwanajeshi wangu. Kila kitu kitakachokuwa kinafanyika pale wewe uwe makini. Hata ukisikia kuna kikao, jaribu kila wakati kuwepo katika kikao cha chifu ili ujue kuna kitu gani kinachozungumzwa pale. Alafu hizi taarifa nyingine wewe unazipata wapi?
Babu, katika himaya ya Lubungo kuna kijana ametokea kunipenda sana.
Ndio.
Na ndio anayenipa siri zote.
Yaani wewe mwenyewe umekuwa saidi ndani ya saidi. Yaani uko katika kikundi kile, alafu tena ni mpelelezi. Alafu kuna mtu tena anakupa pelelezi. Hongera sana mjukuu wangu. Mimi nafurahi sana. Basi vizuri. Zidi kuendelea kuyapata pale kwenye kikao au chifu, tatizo lote kwa nao, au hata wale viongozi kaa kwenye kikao, jaribu kujichomeka chomeka.
Sawa babu.
Sawa eh? Ili tuweze kufanikisha hili jambo letu. Lakini nakuomba sana uwe makini sana. Na hata kama utakuja kukamatwa usije ukasema kwamba anayemtuma mzee kama yaani bakia nayo.
Sawa babu.
Na hakika utakapokamatwa mimi nitakuja kukukomboa tu kwa vyovyote vile, nitaelewa.
Sawa.
Umeshaelewa?
Ndio babu.
Haya.
Babu, acha mimi niende. Maana wasiponiona watazidi kunitulia mashaka.
Sawa. Haya.
Shikamoo mzee.
Mjinga wa dunia atajuta alafu. Sijaona faida wakikakiwa na maisha. Marhaba.
Samahani babu, katika pitapita zangu huko nilikuwa naokota kuni. Sasa kwa bahati mbaya nimejikuta katika hichi kijiji cha Kitete. Kwa hiyo nilikuwa naomba babu unisaidie kunionyesha njia ya kijiji cha Lubungo.
Yaani hata wewe pia unaweza ukaniongopea mimi. Wewe. Alafu nikuulize, kwa nini umevaa umbo lisilokuwa la kwako? Nakuuliza wewe. Niambie ulichojia.
Sikiliza basi kwanza. Nisikize basi kwanza. Bubu, sikiliza basi kwanza. Toka nje basi tuzungumze ndugu yangu. Nina matatizo ndugu yangu. Nimekuja hapa kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Na ndio naamini wewe pekee ndio una msaada. Naomba unisikilize ndugu yangu. Najua nimekukosea sana.
Mzee, chifu amenituma na huu ni ujumbe mwingine tena tunakupatia. Maana yule mtoto ni hazina kubwa sana kwenye kijiji chetu cha Lubungo. Tumekuwa tukimsubiri kwa muda mrefu sana na wakati umefika wa yeye kutumikia kijiji chetu.
Cha Lubungo.
Yule mtoto mimi siwezi nikamtoa. Yule mtoto yuko ndani ya familia yangu mimi, na nitakapomtoa ina maana mjukuu wangu naye umauti utakuwa umeshamfikia. Kama ana uwezo chifu wako, mwambie aje mwenyewe amchukue yule mtoto hapa kwangu, lakini sio wewe. Wewe unakuwa na takataka tu kwangu. Ukifika mwambie chifu wako mzee kama amekataa kumtoa mtoto, anakuhitaji uende mwenyewe mguu wako wewe ukamchukue yule mtoto ikiwa anao uwezo. Lakini pumbavu, unataka kunitisha mimi? Mimi sitishwi na mtu katika maisha yangu hata siku moja.
Kimoko, baada ya kunifilisha na kuniharibia arobaini ya mwanangu, leo narudi unataka msaada wangu. Umepata hata ujasiri wa kuomba msaada?
Ndio maana nikakwambia nina matatizo. Matatizo nilikuwa nayo ni zaidi ya hicho ambacho unachonidai mimi. Naomba unielewe.
Mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, himaya ya wazawa.